Kamati kuu ya chama chetu imeazimia kwamba wawakilishi wachache kwa maana ya madiwani, wajumbe wa baraza la uwakilishi na wabunge ambao wametangazwa kushinda waruhusiwe kushiriki kwenye vyombo vyao vya uwakilishi ili waendeleze mapambano kwenye vyombo hivyo. Na ni muhimu ieleweke kwamba kamati kuu imefikia uamuzi huu sio kwamba tunaufurahia. Kamati kuu ilikuwa katika njia panda ya kuchagua moja kati ya njia mbili. Ilikuwa ni kuchagua ama uamuzi mbaya ama uamuzi mbaya zaidi. Haikuwa chaguo baina ya uamuzi mzuri sana na uamuzi mbaya. Hilo ni muhimu sana lieleweke. Kwa hiyo tumechagua njia ambayo tunaona ina nafuu, nafuu ya kuendeleza mapambano. Pili, kamati kuu ya chama chetu kwa kuzingatia ibara ya 9 kifungu cha 3 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010 imeridhia chama kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na imeielekeza kamati ya uongozi ya chama chetu kupendekeza jina la mwanachama atayekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na ni muhimu ifahamike katika kuhitimisha, kamati kuu ya chama chetu imefikia maamuzi haya baada ya kufanya tafakuri ya kina. Maana yake uchaguzi umemalizika kwa maana ya kupiga kura tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu, lakini tumepata muda mrefu wa kufanya tafakuri ya kina, lakini pia kamati kuu imekwenda kuwasikiliza wanachama hasa katika maeneo ambayo yamepata madhira makubwa zaidi katika uchaguzi huu, kusikiliza maoni yao ni yapi katika kitendawili hiki. Lakini pia tumewashirikisha viongozi wetu katika ngazi mbalimbali. Tumekusanya maoni na tunafarijika kwamba licha ya changamoto yote inayotukabili, maoni ya viongozi wengi na wanachama wengi tuliowashirikisha ni kwamba twendeni mbele, tuwaruhusu wawakilishi wetu washiriki katika vyombo vya uwakilishi na pia tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ni uamuzi ambao sio maanake tulikwepa sisi kamati kuu, tungekuwa na uwezo kujiridhisha sisi kama viongozi, lakini tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kuponya taifa. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kumulika mwangaza, kuwasha taa penye kiza. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, maslahi ya Wazanzibari, maslahi.
Sasa hivi unaingia katika serikali hii baada ya kupata mtikiso wote huu, utashirikiana vipi na watu ambao wamekutesa na kudhalilisha ukaweza kuleta tija, au una msamaha gani kwa hayo ambao umefanyiwa? Nasema kwamba kwanza sijajua kwamba nitakuwa nashiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa inayokuja, kwa sababu sijateuliwa kuchukua nafasi yote ile. Lakini nataka nihakikishie kwanza Bwana John pamoja na Watanzania wote na Wazanzibari wote kwamba mimi ni mwanasiasa, na nilipoingia katika siasa nilijua kwamba katika siasa kuna mitihani mingi sana. Katika siasa utateswa, katika siasa utafungwa, katika siasa utapigwa, katika siasa unaweza ukauliwa. Yote haya niliyajua na mimi katika siasa kujua kwamba naweza nikakabiliana na yote ile itakayojitokeza. Kwa hivyo yote haya yaliyofika ni mawimbi na majabali ya safari ya siasa. Na kwa bwana, sina kinyongo Kabisa kabisa, wala si mtu wa kulipiza visasi, ni mtu wa kujenga taifa. Naamini kwamba wote wanaotenda haya hawaelewi wanachokitenda. Mimi hawa wanafanyia hayo na wapigania wao zaidi maslahi yao. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya siwezi kumhukumu mtu ambaye kwamba hajui anachokitenda. Naamini kwamba iko siku atanielewa kwamba nilikuwa ninafanya yote haya kwa maslahi yao hao walifanya hayo. Kwa hivyo mimi nasema kwamba simo katika serikali ya kitaifa iliyo itakayoundwa mpaka sasa hivi, lakini hata nikiwa ndani ya serikali ya kitaifa, nikiwa nje ya serikali ya kitaifa, nitashiriki kamilifu katika kujenga serikali mpya ambayo kwamba kwa maslahi ya kutengeneza sisi tunaingia katika serikali hii ya kitaifa kwenda kutengeneza, kushirikiana na serikali hii katika kutengeneza. Na wala siwezi kuwalaumu serikali hii kwa sababu walionitendea haya yote ni serikali.